Mtetezi wa wanyonge. Mimi nilisimama na nikasema kuwa Gachagua ni mbinafsi. Gachagua ni mtu ambaye anajitakia. Unaona amefanya juu chini mpaka ile kesi yake imeondolewa, na kila Mkenya, hata mtoto mwenye anazaliwa aliona Gachagua aliimpichiwa. Sasa hivi tunashangaa ati Gachagua anapatikana yeye hana makosa yoyote, wameanza kulaumu Jaji Mwilu. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, ukiangalia huyu CJ ambaye ni Koome, yeye alikuwa hapo, yeye ndo alikuwa ana protect Gachagua. Na ndio kwa maana unakuja unapata kuna wakati mmoja tulisikia Gachagua akisema ati Ruto akijaribu kung'atua CJ Koome mamlakani asikanyage Meru, kwa sababu alikuwa ameshajua huyu CJ ako hapo kwa ajili amprotect yeye. Na ndio unaona sasa hii imedhihirika na imebandika, imeonekana kuwa Gachagua ametumia pesa yenye alipora kwa Wakenya, ndio ametumia sasa kujiokoa nayo. Ameenda amehongana pesa pale, inasemekana Ngilu hakufanya hiyo kitu kwa ile njia inatakikana. Not Ngilu, Jaji Mwilu, sorry. So kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya mahali imefika, hakuna uhaki, hakuna uhaki kabisa. Maana Kenya ukiwa na pesa unaweza fanya chochote. Money is the power in Kenya. Money is the power even kwa majudges. Money is the power. Sasa kama mimi najiuliza, Sonko waliimpichiwa 10 good years. Sonko alinyamaza. Aya, tumeona pia Waititu aliimpichiwa. Kwani Sonko yeye si mtu, Waititu si mtu, Gachagua yeye ndo mtu? Bwana, acha tuache kudanganyana nyinyi majaji. Mwache kucheza na sisi wa Kenya. Hii kitu hatufurahi nayo. Maana Gachagua mimi nilishangaa sana ameimpichiwa, lakini bado Gachagua alikuwa anaendelea kupiga siasa. Kina Sonko tuliona walikuwa wamenyamaza. Basi hata mwenye alirudi kesi ya kina Sonko hakurudi vizuri. Mwenye alirudi kesi ya Waititu hakurudi vizuri. Kwa maana hiyo ndio kitu yenye iko Kenya sasa hii, mshtaki anabaki kuwa mshtakiwa na mshtakiwa anabaki kuwa mshtaki as long as uko na pesa. Na sasa tumekuja kuona hizi mahakama, hawa majaji hawa wameweka tumbo mbele. Ukishawapatia pesa basi hao hawaangalii kitu kingine, wanaangalia pesa. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, hii kesi ya Gachagua inatolewa hiyo, sisi hatukubaliani nayo. Hapo kuna ufisadi ambaye iliendelea, pesa zilitembea kwa choo, pesa zilitembea, na hiyo ni pesa zimetembea. Gachagua ni mbinafsi. Mimi nashangaa naona ati Uhuru Kenyatta analeta Matiang'i, ati sijui mara Kalonzo. Mimi wacha nikwambie, Gachagua ni mtu wa kujitakia. Na ndio kwa maana unaona Gachagua ameona yeye ni beta atumie pesa aweze kujiokoa pale kwa koti, ili sasa aruhusiwe aendelee kupiga siasa, ili sasa akuje yeye ndo aseme anataka kusimama rais. Na hiyo ndio kitu yenye iko. Unaona watu wanavumisha hapa Matiang'i, sio watu wanavumisha hapa Kalonzo, sijui watu wanavumisha hapa Natembeya, sijui watu wanavumisha. Hiyo yote, hiyo ni hot air. Hiyo ni hot air. Unaona? Hiyo ni hot air. Kwa hiyo mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi. Gachagua wa Munyoro, tunakujua mpaka na tabia yako. Tunakujua kabisa wewe ni mbinafsi na unajipenda sana. Wewe unajipenda, haupendi Mkenya, haupendi hata mtu wa mlima. Ingekuwa unapenda mtu wa mlima, Waititu ni mtu wa mlima, ni Mkikuyu kama wewe. Waititu ndio huyu pale kwa jela, ako Kamiti anateseka pale. Ingekuwa unapenda watu wa mlima, ungeanza na Waititu, ungeenda hata umtoe, ungekuwa unaenda kumtembelea kutoka Waititu apelekwe. Anasema hata hajaiona sura yako. Unaona? Kumaanisha wewe ni wale watu ambaye ni kujipiga tu kifua lakini hauna chochote. Mimi nawashangaa na watu wa mlima. Nawashangaa sana. Nawashangaa. Unapata mtu kama Wamunyoro asumbukani na Waititu. Jimmy Wanjigi mabilionea hawasumbukani na Waititu. Na Waititu ni mmoja wenyu, lakini ndio ule yeye ako pale anateseka.
Nyinyi ile kitu mnakimbizania ni uongozi. Wamunyoro anakimbizana anataka kuwa president. Ukiangalia Jimmy Wanjigi anakimbizana anataka kuwa president. Lakini Mkikuyu mwenzenyu ambaye ni damu ya Wakikuyu ambaye anajiita Waititu anaoza ndani ya jela pale Kamiti. Hana wa kumwenda kumtembelea. Mwenzenyu mlimfurahia kwa sababu wakati alikuwa nje. Sasa hii sasa ndio ule anaumia pale ndani ya mshughuliki. Wacha niwaambie, hata nyinyi ni makorafu. Yenyu pia inaandaliwa. Inaandaliwa. Kwa hiyo ile kitu mimi nasema hivi. Hii mambo ati sijui nilikuwa naona ati sijui nini ati Wamunyoro sijui ati ameenda kuhandshake na Uhuru Kenyatta, mara amehandshake sijui na Martha Karua. Hiyo yote ni mchezo. Yeye alikuwa na handshake nje, alikuwa na handshake, lakini ndani ya moyo anasema mimi siwatambui. Na ndio unakuja unapata mtu mwenye ametatiza sana Uhuru Kenyatta ni Wamunyoro. Yeye ndo ametatiza Uhuru Kenyatta akiwa bado naibu wa rais. Hata wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda Jubilee House akaanza kupigwa na tear gas, Wamunyoro alikuwa deputy president. Yeye ndo alihusika Uhuru Kenyatta aweze kuaibisha. Huyu Wamunyoro mmoja tu huyu wa Gachagua. Wakati wa shamba la Mama Ngina kuibiwa, Wamunyoro alikuwa deputy president. Hii yote ilitendeka akiwa naibu rais. Hakuna mahali alisaidia. Kumaanisha Wamunyoro yeye hana moyo wa kusaidia mtu wa mlima, hana. Yeye anataka aumize watu wa mlima. Yeye kitu yenye Wamunyoro anaangalia, yeye anaangalia uongozi. Yeye haangalii. Na ndio kwa maana unapata wakati waliunda serikali na Mheshimiwa Rais Ruto, Wamunyoro yeye aliangalia tu kuitwa na naibu rais. Hakuangalia kila mtu ako na pati yake pale ndani ya UDA. Yeye aliangalia tu bora amekuwa naibu rais. Ametoka ndio amekuwa naibu rais. Yeye alitafuta kitu inaitwa tu sifa. Na hiyo ndio Wamunyoro anatafuta. Kwa mimi nasema watu wa mlima mkuwe macho sana. Muangalie sana huyu Wamunyoro. Huyu si kiongozi. Huyu ni dikteta mkubwa sana. Huyu hata namlinganisha na Matiang'i. These are two dictators wenye wakakuwa tu viongozi kwa hii nchi. Hizi makabila zingine haziwezi ongea. Haziwezi. Mtu kama Wamunyoro Gachagua hawezi. Mimi nakwambia Mjaluo hata hiyo ongea Kenya, Wamunyoro akiwa president. Mluya hata hiyo ongea Kenya, Wamunyoro akiwa president. Mkamba hata hiyo ongea Kenya, Wamunyoro akiwa president. Hizi makabila zingine zote hazitaongea. Kwa sababu huyu jamaa ni mdikteta, ni mtu wa kujipenda, ni mbinafsi. Wamunyoro ni mbinafsi. Ye ni mbinafsi sana. Na ndio kwa maana mimi nakwambia, mimi nataka niwaambie hivi. Mungu huwa hapatii kiongozi ati Mungu akupatie wewe ukuje ukuwe mshindi na uko na kiburi. Wamunyoro ako na kiburi kingine kibaya sana. Ako na kiburi hata cha kuua. Yeye ajali. Hao ni wale watu hawajali watu wakufe, yeye anajali akuwe kiongozi. Na mimi nataka niseme hivi. Wakati Wamunyoro alitoka akiwa naibu rais, watu vijana wakaanza kuwa wakaanza kutekwa nyara. Akasema yeye anajua mahali vijana wanawekwa. Mpaka leo hii sijaisikia hiyo mambo mahali iliendea. So kwa hivyo Wamunyoro ako na kesi ya kujibu. Ako na kesi ya kujibu. Ako na kesi ya kujibu. Huyu si mtu mzuri. Si mtu mzuri. Na ndio kwa maana akatolewa serikalini. Maana ukiangalia hata vile anaongea, anatishia mpaka wabunge. Anasema ati kama mtu aniinamia. Hata Ruto mwenyewe akasema, vile Wamunyoro, Ruto akamwambia unaanza kupigana na wabunge hautaweza. Unaona? Na ni kweli hakuweza wabunge. Wabunge wako na numbers, walimng'oa. Walimng'oa, hakuweza kupigana na wabunge. So of which ile kitu yenye iko. Wamunyoro ako na kiburi na Wamunyoro ako na dictatorship. Huyu mtu ni mbinafsi mbaya sana. Na ndio kwa maana mimi namwambia, na najua hii Wamunyoro uone hii video, mimi nakwambia Mungu aendanangi na wenye roho kama yako. Maana ukiangalia Wamunyoro, yeye vita zake na Ruto sio ati ni mambo na kisiasa, ni personal. Yake ni personal. Wamunyoro ni mtu hata anaweza huwa Rais Ruto. Wamunyoro si mzuri. Si mzuri, akapata nafasi anaweza huwa Rais Ruto. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, unafaa kuwa mwangalifu sana na huyu mtu. Huyu mtu si mtu mzuri. Si mtu mzuri. Ana roho ya kuua. Hana roho ya huruma. Hana roho ya uongozi. Yeye uongozi wake ni wa damu na hiyo ndo anataka. Na tukiangalia hata tukirudi nyuma, Wamunyoro tukimwangalia akiwa DO, vitu zenye amefanya, no, amefanya vitu nyingi mbaya sana. Mbaya sana. Na ndio kwa maana sisi tunasema hatuwezi kubali mtu kiongozi kama huyu. Mtu kama huyu.
Aweze kukua ati yeye ndo anataka kuja rais, kuwa rais wa Kenya. Huyo Wamunyoro huyu hata Kindiki alimshindanga. Ni vile tu sasa alitumia pesa ndo akakuwa naibu rais. Kindiki ndo angekuwa naibu rais serikali ya UDA ikiundwa ya Kenya Kwanza. Lakini kwa sababu Wamunyoro alitumia pesa, na tena unaona ametumia pia kwa bunge, ametumia tena kwa koti pesa. Hiyo ndo mchezo yenye Wamunyoro anafanya. Serikali ikiundwa ya Kenya Kwanza, Wamunyoro alitumia pesa akakuwa naibu rais. Tena ndo hii tena Wamunyoro ametumia pesa, kesi yake imeondolewa. Unaona? So of which huyu jamaa ni jamaa anatumia pesa, unaona, anatumia pesa ambaye ni ushuru wa mimi na wewe Mkenya. Ushuru wetu ndo Wamunyoro anatumia kuweza kujinasua. Tumeona ametumia sahihi ushuru wetu, amejinasua, kesi yake imeambiwa hiyo imetupiliwa mbali. Huyu Wamunyoro huyu tunafaa tujiulize sana. Ukiangalia kama mtu anaweza chukua mtoto wa ndugu yake mwenye hana hata hatia, mwenye anapigania tu haki yao na haki ya baba yake na ya mali yao, anamweka ndani miaka 30. Uniambie huyu mtu ni kiongozi? Anamweka ndani miaka 30, 30 good years, mtoto wa ndugu yake, eh? Angalia mke wa ndugu yake ni mjane, amechukua mali yote, ati yeye ndo anakalia mali. Kwa nini? Ndio unakuja kuniambia anaweza kuwa kiongozi. Kiongozi wa nani? Kama ameshindwa tu, ameshindwa pale chini, je, huku juu ataweza? Ameshindwa kuleta amani kwa familia yao, familia yake, ye na mke wa ndugu yake. Je, atakuja kuleta amani kwa Wakenya? Ni ngumu sana. So kwa hivyo mimi nikimalizia nataka niseme hivi. Sasa hii mahali imefika, ni watu wafunguke macho. Na mimi naambia watu wa mlima, sisi tunawapenda, tuna shida na nyinyi, lakini mkijiekelea kwa huyu mtu anajiita Wamunyoro, huyu anaenda kuwaingiza kwa shimo yenye hamtawahi toka miaka zaidi ya 100. Asante.